Na mtazamaji, ile hasira ambayo iko na wananchi sasa hivi, sijui Rais William Samoei Ruto atafanya vipi ili aweze kukubalika tena na kurudishwa uongozi kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Wananchi wamefika mwisho, wananchi wamesema enough is enough. Wako tayari kumchagua kiongozi mwingine ambaye atawaongoza 2027, lakini asikuwe ni Rais William Samoei Ruto. Kwani ni yepi ambayo William Samoei Ruto amewafanyia wananchi mpaka ikafikia hiki kiwango ilivyo sasa hivi, mpaka wananchi wakikutana kwenye maeneo ambayo ni ya watu wengi ama crowd ya wananchi, unaona ya kwamba Ruto must go one term ni kama sasa hivi ndio national anthem. Hakuna Mkenya ambaye ajui mambo ya one term na Ruto must go. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kiundani kuhusiana na masaibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto hapa nchini Kenya, huku vijana wa Gen Z na Wakenya kwa ujumla wakiendelea kuungana kumng'atua uongozini pale mwaka wa 2027, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hapo jana kule jijini Nairobi KICC, vijana na Wakenya walikuwa wamekusanyika ili kutazama mchuano wa fainali kati ya Argentina na Spain. Na wakati wananchi walifurika pale ndani, walianza kuimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go, wakisema ya kwamba one term. Sasa unashindwa mchuano na wananchi kuimba one term ama Ruto must go, ni kipi ambacho walikifikiria ama walikumbuka yale mambo ambayo wameyapitia chini ya serikali ya Kenya Kwanza na mambo ambayo bado wanaendelea kuyapitia sasa hivi? Ni mambo ya aibu ambayo yanaendelea kumkumba William Samoei Ruto katika uongozi wake hapa nchini Kenya. Kila uchao mambo yanazidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto, mambo yanazidi kuwa mabaya zaidi kwa viongozi ambao wanaendelea kumsupport William Samoei Ruto, serikali ya Kenya Kwanza pamoja na UDA. Nataka nikuwekee video mtazamaji wangu kwanza uweze kujionea vile ambavyo hapo jana usiku wananchi walianza kuimba Ruto must go, wakaanza kuimba one term, ishara ya kwamba hawamtaki William Samoei Ruto, wamechoka na uongozi wake, na kwa hivyo muamuzi ambaye atasema ukweli ni kura za uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Watazamaji, kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi hapa nchini Kenya, vile ambavyo vuguvugu la one term, vile ambavyo vuguvugu la Ruto must go linaendelea ku take over maeneo tofauti hapa nchini Kenya, kwa maoni yangu mimi naona ya kwamba itakuwa ni vigumu kwa William Samoei Ruto kuwa convince hawa wananchi, kuwa convince hawa vijana wa Gen Z wampatie miaka mingine 5 aitawale hii nchi ya kwanza. William Samoei Ruto mwenyewe ndio amekuwa akiongoza kwa mfano mzuri, akisema ya kwamba ni scorecard yake ndiyo itamfanya achaguliwe tena. Ni yale maendeleo ambayo ameyafanya, ni mambo ambayo amemfanyia mwananchi ndiyo yataweza kumwezesha yeye aweze kuchaguliwa kwa muhula mwingine. Na haya ni maneno ambayo amekuwa akiyazungumzia sana, yani analinganisha maendeleo ambayo anayafanya na maendeleo ambayo yanafanywa na the United Opposition. There is no way mtu ambaye ako kwenye opposition unaweza kukombea kazi yake na mtu ambaye ako kwa serikali. Wakenya wako accountable kwa mtu ambaye ako kwenye upande wa opposition, bali yule ambaye anastahili kuwafanyia wananchi maendeleo ni yule ambaye yuko kwenye uongozi, ni yule ambaye ako kwenye serikali, kwa sababu hatupati maendeleo kutoka kwa opposition, tunapata maendeleo kutoka kwa serikali. Kwa hivyo wakati William Samoei Ruto amekuwa akisema ya kwamba ni scorecard ya maendeleo ndio itakuwa inazungumza pale mwaka wa 2027, natumai hapo ni kama aelewi wananchi vizuri. Wananchi wanaelewa kile kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa sababu we can't be having two running governments. Eti kuna government ya opposition na government ya William Samoei Ruto, alafu sasa ni kama zinafanya competition, ni nani ambaye atafanyia wananchi maendeleo, ni nani ambaye hajafanyia mwananchi maendeleo, ndiposa achaguliwe pale mwaka wa 2027. Watazamaji wangu, nimewaelezea kwamba kama kuna kiongozi ambaye 2027 atakumbana na kipindi kigumu ni Rais William Samoei Ruto, kwa sababu wananchi wamekuja kugundua ya kwamba hii serikali inawakumbuka tu wakati umefikia kipindi cha maendeleo, wakati imefikia kipindi cha siasa, kama vile ambavyo tunaelekea sasa hivi pale mwaka wa 2027, utaona vile ambavyo viongozi watafika ground. Mfano mzuri ni kule Ol Kalou, unajua kulitumika mabilioni ya pesa ngapi, uliona maendeleo. Yaani sasa hivi ni kipindi ambapo wanasiasa wanatumia mpaka mali za umma, mali za kuwafanyia wananchi maendeleo kama chombo chao cha kisiasa. Maendeleo, watazamaji wangu, hayapaswi kutumika kama njia moja ya kuomba mwananchi kura, kwa sababu maendeleo ni haki ya mwananchi. Amegharamika, ametoa ushuru, ametoa tax, ndiposa aweze kupata hiyo maendeleo. Yale maendeleo ambayo tunafanyiwa, watazamaji wangu, sio favor kutoka kwa serikali, ni mambo ambayo tunastahili kuwa tunafanyia. Na sasa 2027 ndio msema kweli. Unaona vile ambavyo Linda Mwananchi imekuja sasa hivi, unaona vile ambavyo DCP ipo ground sasa hivi. Endapo hii timu yote itakuja kuungana, itakuwa ni rahisi kuweza kunyakua uongozi pale mwaka wa 2027. Na hivyo ndo tunaomba watazamaji wangu, Linda Mwananchi, the United Opposition isije ikasambaratika siku hata moja. Na unaona sasa hivi, najua hii timu ya the United Opposition itakuwa kubwa zaidi. Viongozi mbalimbali wameanza kujileta mmoja baada ya mwingine, kwa sababu wanaona hapa ndio kuna future. Hapa kwa Rigathi Gachagua ndio tutapata uongozi wa 2027. Rigathi Gachagua sasa hivi ndio ameanza kukaribia ule uongozi wa baba Raila Amolo Odinga, ndio ameanza kukanyaga mahali ambapo Wakenya wanataka sasa hivi ili awaongoze kwenye uchaguzi mkubwa wa mwaka wa 2027. Yale mambo yote ambayo tuliahidiwa hayakufanyika, tunatumai ya kwamba tukitafuta serikali tofauti 2027 tutakuwa tunaweza kujua kwamba tuko na serikali ambayo itakuja kutujali na kutimiza yale mambo ambayo hatukutimiziwa. Na baada ya miaka 5, hata kama hiyo serikali nayo itakuwa imetudanganya, mtindo ni huo huo. Kwa kweli watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo baadhi ya wananchi kutoka kule Rift Valley ama kutoka kule Kalenjin wanasema ya kwamba hakuna siku hata moja Mkalenjin atakuja kuaminika kwenye uongozi wa urais hapa nchini Kenya. Na hii ni baada ya kuona vile ambavyo William Samoei Ruto ama Rais William Samoei Ruto amekuwa akiwaongoza wananchi. Wao wenyewe wana admit, wanasema ya kwamba sasa hivi itakuwa ni vigumu kwa Mkalenjin yoyote kuaminika na uongozi hapa nchini Kenya. Mbona wanaona hata wao wenyewe maendeleo hayafiki? Na unajua 2027 kama kuna uchaguzi ambao utakuwa ni makini sana kwa wananchi kuufanya ni huu wa 2027. Hakuna kusema ya kwamba ninampigia huyu kwa sababu ni mtu wa nyumbani, ninampigia huyu kwa sababu ni rafiki yangu. Hapana, wewe umetufanyia nini na uko na mpango gani na sisi? Kwa sababu kama kuna watu ambao wamekuwa wakipotoshwa na wanapiga kura ambazo ni za kinyumbani, ama ya kwamba huyu ni mtu wetu, ni watu wa Rift Valley. Sasa kipindi kimefika, hata wao wamekuwa wakilia wakisema ya kwamba hatuna barabara, hatuna maji safi. Ni aibu kuona mpaka sasa hivi kule Rift Valley kuna watoto ambao wanasomea chini, hawana madawati, watoto hawana hata ubao, watoto wanasomea chini ya miti. Na hili hali hilo eneo, watazamaji wangu, liko na mwakilishi wa wadi, liko na MCA, hilo eneo liko na MP, hilo eneo liko na governor. Zile pesa ambazo zinafanyiwa allocation kila mwaka kwa hawa viongozi wanazifanyia nini mpaka wameneglect watu wa kwao? Unajua huo ndio uongozi ambao tunastahili kuangalia pale mwaka wa 2027. Tusichague kiongozi kwa sababu tunatoka tribe moja na yeye. Tusichague kiongozi kwa sababu ni wa nyumbani. Hapana, kwa sababu huyo ambaye mnamchagua kwa sababu ni wa nyumbani ndio atakuja kuwasahau akijua vyema ya kwamba kura zipo, nifanye ama nisifanye maendeleo. 2027 utaona mabadiliko mengi sana, hata kule Luo, kule upande wa Rift Valley ambako ndio manyumbani mwake William Samoei Ruto. Sio wote ambao watakuwa na msupport, kwa sababu ndiposa wamchague ni kipi ambacho amewafanyia. Je, zile promises ambazo aliwapatia zimeweza kutimizika? Wananchi wametengenezewa barabara, wametengenezewa hospitali, wametengenezewa maji safi. Hayo ndio mambo ambayo wananchi wanataka sasa hivi, na bila kuwafanyia hivyo hakuna mambo ya kusema kwamba huyu ni wetu, kwa sababu kama ingekuwa ni hizo tribal politics ambazo zinajaribu kuenezwa sasa hivi hapa nchini Kenya, watu wa Mlima Kenya hawangemchagua Rais William Samoei Ruto, hawakuangalia tribe yake. Kama wangeangalia tribe yake hawangemchagua, wangechagua rais mwingine tofauti. Lakini ni kwa sababu waliona huyu ajenda zake ziko sawa, sera zake ziko sawa, Alafu unajua katika ile serikali ambayo ilikuwa imetangulia hapo awali, William Samoei Ruto alikuwa ameanza kutafuta sympathy akisema ya kwamba anateswa, ananyanyaswa na former president, na hivyo ndio watu wa Mlima Kenya wakakuja kumwamini. Lakini kile ambacho hawakujua ni kwamba walifanya makosa makubwa kuona ya kwamba William Samoei Ruto ndio atakuja kuwakomboa. Sasa hivi ni nani ambaye analia zaidi? Ni kina nani ambao wanasema ya kwamba chama cha UDA hawataki kukiona pale Mlima Kenya? Na unajua former president Mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliwaonya kuhusiana na huu utawala wa Rais William Samoei Ruto. Sasa matokeo ndiyo haya. Hata baada tu ya mwaka moja, mwaka wa pili 2024, impeachment ya Rigathi Gachagua express nyumbani. Kama hiyo haijatosha, wale wale wabunge wa UDA kutoka Mlima Kenya wakasaliti jamii yao, badala wasimame na wananchi, badala wawatetee, wakavote yes finance bill. Yani hiyo Mlima Kenya ikakuja ikaharibika within 2 years, ikakuwa sasa hawaelewani. Na hiyo yote imeletwa na nani? Na serikali ya Kenya Kwanza ambayo inaongozwa na UDA ama inaongozwa na William Samoei Ruto. Kwani William Samoei Ruto alitaka tu kura za watu wa Mlima Kenya, na bado baada ya kuingia akaona sasa hazihitaji, kwa sababu kama angekuwa anazihitaji 2027 hangedhubutu kumimpeach former deputy president Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Pale Mlima Kenya sasa hivi ni nani ambaye anaweza kuvaa kiatu cha Rigathi Gachagua ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza na kupambana na Rigathi Gachagua kwenye ulingo wa kisiasa na kuzileta kura za Mlima Kenya kwa upande wa William Samoei Ruto? Ni Kithure Kindiki, ni Kimani Ichung'wah, ni Ruku, ama ni kina nani ambao wanaweza kumuokoa William Samoei Ruto pale Mlima Kenya sasa hivi, vile ambavyo wamekuwa wakijisifia wakisema ya kwamba Mlima Kenya iko na yeye? Hayo matamshi ya kusema ya kwamba Mlima Kenya iko na fulani ni matamshi ya mtu mmoja, na huyo mtu mmoja ako na kura moja. Mimi kile ambacho ninajua, kura ni siri ya mtu. Sasa hivi mtu hawezi kuja kusimama kando yangu na kusema ya kwamba mimi na huyu kura zetu ni zako. Hapana, mimi ndio najua kura yangu ni ya nani. Kila mtu ajiongelelee kura yake, aseme mimi kura yangu ni ya fulani. You cannot generalize everybody kwa eneo zima eti tu ili umuonyeshe William Samoei Ruto mko pamoja, kwa sababu kule upande wa Ol Kalou nimewaelezea kwamba hilo ni funzo kwa hii serikali ya Kenya Kwanza. Wajue kusema ya kwamba watu wako pamoja na wewe, hiyo ni uongo, kwa sababu hivyo ndivyo watu wa Ol Kalou walikuwa wanamwambia Muchina. Hivyo ndio viongozi wa UDA walikuwa wanamwambia William Samoei Ruto kwamba ground kuko sawa na hii kiti tutakuwa tunaibeba, lakini haikuweza kufanyika hivyo. Kura ni siri ya kila mtu. Akiingia kwenye ballot box, hapo ndio atajua atapigia nani kura. Nakwambia hapo watazamaji, lakini nyinyi sijui mnaona vipi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Kweli William Samoei Ruto atatoboa na ili vuguvugu la one term, atatoboa na vuguvugu la Ruto must go, atatoboa mbele ya the United Opposition, na atafanya vipi ili aweze kurudisha imani yake? Ama nyinyi watazamaji wangu mnaona hata William Samoei Ruto afanye vipi 2027 Wakenya wameamua ni express aende nyumbani. Niacheni maoni yenu hapo kwenye eneo la comment, watazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndipo so ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamia.